Karibu kipindi chako pendwa cha Love Zone. Siku hii ya leo tutajadili mada inayosema, je, wivu ni dalili ya upendo au ukosefu wa kujiamini? Kipindi cha Love Zone kinahusiana na masuala mazima ya mahusiano. Tunaona vitu vingi vinaenda sitofahamu, watu wanaachana, ndoa zinavunjika. Unasikia tu ndoa ina mwezi mmoja watu walishaachana. Kwa hiyo sasa leo tuzungumze, wivu ni dalili ya upendo ama ukosefu wa kujiamini? Wewe mwanaume au mwanamke, unapokuwa na wivu na mpenzi wako ama mume wako ama mke wako, ni upendo uliopitiliza ama ni dalili ya kutokujiamini? Hapa nipo na Tobias Kisima, mimi ni Esther Mamkwe, tutajadili, lakini wewe ni uwanja ni wa kwako, tuma komenti yako nasi tutaisoma, tutaijadili, tujue ni wivu ama ni kutokujiamini. Mambo vipi?
Ya shwari, sijui wewe ndugu yangu.
Mimi niko salama, namshukuru Mungu tumefika tena siku hii ya leo mahali hapa, lakini pia tunazungumzia kipindi cha Love Zone.
Ndio. Ndio, tupo kwenye Love Zone kwa siku ya leo.
Yeah. Sasa mada ni kuhusiana, je, wivu ni dalili ya upendo ama ukosefu wa kujiamini, ukosefu wa uaminifu? Wewe unasemaje, ni kweli ni dalili ya upendo ama ni kutokujiamini?
Mimi nitazungumzia kuhusiana na upendo wa kweli.
Okay.
Mtu aliye na upendo wa kweli lazima awe na wivu na wewe.
Okay.
Lazima ataweza kukuuliza, hey, ulikuwa wapi? Mbona nilikuwa nakupigia simu hupokei?
Okay.
Yaani ni ile hali ya kuwa na upendo juu yako.
Okay.
Kumekuwepo na watu wengi kutokuweza kuelewa. Wengi wakiwa wanalalamika, wewe unipendi, unitafuti.
Yeah.
Kwa sababu gani? Yaani ile kuna mtu anakuwa hana ile hali ya wivu wa mahusiano kwa mpenzi wake, kwa sababu ya kuweza kumtafuta, asimtafute, afanyaje, asimpelekee zawadi, asimfanyie chochote, anachukulia kawaida tu.
Okay. Ndio. Okay.
Kwa hiyo kutokuwepo kwa wivu kwa yule mpenzi wako, hiyo ni dalili ya kwamba hauna upendo naye. Lakini ukiwa na wivu naye, hali ya upendo hapo ipo.
Okay.
Kwa hiyo watu wengi wanatakiwa waweze kulifahamu hili. Unaweza ukaona mtu ana wivu na wewe, hapana. Sio kwamba ni hivyo, yani anakufuatilia, hapana, bali ni ana upendo na wewe, ndio maana inatokea hivyo.
Okay. Kwa hiyo unataka kusema kwamba ile hali ya kufuatilia jambo, ile hali ya kujua jambo, unataka kufahamu kuhusu wewe, ile ni dalili kubwa ya upendo.
Yes, dalili ya upendo kabisa. Yani huwezi ukawa hauna wivu na mtu afu niambie unampenda.
Okay. Kwa hiyo wivu unaambatana na upendo.
Yani ndio maana utakuta labda ile mtu yupo na mke wake nyumbani, akipiga mwanaume akianza kuongea lazima kutakuwa na hali fulani hivi ya wivu. Kwa nini hakutafuti? Kwa nini muwasiliane? Yani kuna ile hali mume wake anaanza kuona wivu, lakini sio wivu kwamba ni kutokuweza kujiamini, hapana, ni hali ya upendo kwake, kwa sababu anaona ukiendelea hivi leo, kesho, kesho kutwa utakuja kumwacha aingie mwingine hapo kwenye hiyo nafasi.
Okay. No, kwani kuzungumza na mwanaume mwingine ni dalili ya mimi kwenda naye? Kuna mazungumzo ya aina nyingi.
Sasa kuna mazungumzo ya kawaida. Mfano mimi naweza nikakupigia nikakwambia, Esther, kesho wahi kazini saa 1:30 tunatoka.
Okay.
Lakini naweza nikakupigia, Esther, mambo, mzima, sasa nimekumisi.
Sasa kumisi mtu, kwani hiyo ni hali ya kawaida?
Hapana. Nimekutajia aina mbili. Kuna ya tofauti, wahi kazini nimekumisi. Kesho atakuambia hichi.
Kukumisi pia ni hali ya kawaida. Kwani wewe Tobi, mbona mimi nishai kukumisi?
Kesho kutwa atakwambia kingine. Nielewe nielewe. Lini umenimisi? Mbona hujanipigia simu?
Kuna wiki ulikuwa upo.
Mbona hukunipigia simu ukaniambia?
Najua ulikuwa kwenye harakati.
Wala nilikuja wala hata kuniambia. Yaani ni fresh tu, yani ulichukulia tu kawaida.
Sasa kwani mpaka nikwambie nimekumisi? Sikukupigia simu ndio, wala sikukwambia, lakini mimi mwenyewe ndani ya moyo wangu nilimiss Tobias.
Hapana, sidhani. Hicho kitu hakipo.
Kwa wewe kumisi mtu ni mpaka umwambie fulani nimekumisi?
Ni lazima umwambie ukweli.
Mimi nilivyokuona tu ilitosha.
Ngoja nikwambie kitu. Kuna utofauti wa kumisi mtu na kumkumbuka mtu.
Okay.
Unaweza mkumbuka tu Tobi. Lakini kuna ile hali ya kumisi, yani uwepo wake, yani unautamani uwepo.
Okay. Kwa hiyo hapo ni vitu, kwa hivyo hivyo ni vitu viwili tofauti, kukukumbuka na kumisi.
Kwa hiyo wewe ulinikumbuka tu, ulikuja ukaona Tobi hayupo. Yani umemkumbuka tu. Lakini ile ya kumisi lazima yani utawishi kitu.
Okay.
Yani akija utaambia sasa Tobi nilikumisi, yani hali yangu sijui ilikuwaje nini, yani nimetamani kabisa kukuona.
We, hatari.
Sasa ndugu yangu sipo, nimerudi kawaida, hujai niambia umenimisi, afu naambia eti mbona nilikumisi, wewe ulinikumbuka, nikuchane tu ukweli.
Okay. Sasa hapo ndo nimeona tofauti. Kumbe kuna kumisi mtu na kumkumbuka mtu.
Nakumkumbuka, yani namkumbuka tu mtu.
Ulishawahi kuonaga watu kwenye maofisi, ofisi zinakuwepogi na likizo.
Okay. Yeah.
Wanakwambia likizo ni kwa ajili gani? Ni kwa ajili ya kutambua kwamba wewe hauna umuhimu wowote kwenye ofisi.
Okay.
Yaani hata ukiondoka kwenye ofisi wewe utakuwepo ni kazi zitaendelea. Tuonage watu wanataniana hivyo. Kwa hiyo wewe umenikumbuka tu.
Kwa okay.
Hujanimisi ndugu yangu. Ongea ukweli hapo. Ulinikumbuka, ulinimisi?
Ndo najaribu kuvuta picha sasa nikumbuke ile tukio lilikuwa lipi.
Au uliwishiwishi kuniambia, au uliwishiwishi kuniambia
Itakuwa nilikukumbuka tu.
ulinikumbuka. Afadhali hata umezungumza ukweli.
Maana hata sikuwaza kukuambia.
Sasa sio.
Maana niliona hamna umuhimu kukuambia, means kwamba nilishakuona. Kwa hiyo hapo nilikukumbuka.
Ulinikumbuka tu kunimisi. Kwa hiyo kuna utofauti wa kumwambia mtu umemisi na kumwambia kesho njoo kazini saa 1:30.
Mhm. Okay.
Nakwambia ukweli huo. Leo atakwambia amekumisi, kesho hivyo, kesho kutwa hivyo, naomba basi tuonane. Labda hivyo, kesho kutwa nakupenda.
Okay.
Utofauti unaendelea kuzidi. Pa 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 wameanzisha mahusiano. Lakini ukikaa na mke wako hivi na hivi, ndio ikatazwi mtu hajamisi mtu ipo, lakini kuna ile mipaka ambayo huwa inavukwa kwa kuanzia ngazi za taratibu.
Okay.
Kwa hiyo ni vyema tu watu wakawa wanatambua hali hii.
Sawa.
Kwa hiyo watu wengi wanakuwa wana wivu juu ya wapenzi wao kwa sababu ya mambo ya kuweza kuchepuka na kadhalika.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana unaona mtu ana wivu lakini ni ana upendo kwako. Ndio maana anaona wivu. Kama ana upendo kwako, fresh. Kawaida tu anachukulia hivyo.
Okay. Kwa hiyo hapo sasa nimeelewa kwamba upendo sio kwamba ni kutokujiamini, no. Sio kwamba siamini, lakini upendo tunazungumza kwenye upande ambao ni wivu ni dalili ya upendo. Nikiwa mimi nakupenda wewe Tobias, lazima nitakuwa wivu na wewe.
Yes. Yes, lazima wivu utakuwepo.
Lakini sasa kuna ule wivu mwingine unakera, yani unakufanya kuna vitu vya msingi ambavyo unashindwa kufanya.
Sasa hiyo tunaita muhangaisho. Ni muhangaisho.
Muhangaisho.
Tunafanya tu ni kama yani kumhangaisha mtu, yani wivu uliopitiliza. Yani kuna ule wivu, ndio una wivu lakini ule wivu wako ujaribu kuutengenezea mipaka.
Okay. Okay.
Yani mnaweza mkaitana taratibu, mkakaa mkazungumza. Na mkizungumza hilo jambo litaeleweka. Sasa kama wewe ulisemaga kuna wanawake wa aina mbili, kuna wanaojielewa na ambao hawaji.
Litaeleweka. Yeah. Na ambao wajielewe.
Sasa kama mtu kweli mwanamke anajielewa, akikaa akitulia, lazima ataweza kuelewa ni mfumo gani ambao upo kweli.
Okay.
Ni umeniambia hivi, lazima.
Na kati ya mwanaume na mwanamke nani anakuwa na anaongoza kuwa na wivu?
Kati ya mwanaume na mwanamke, wanawake wana wivu ndugu yangu.
Yeah.
Nikwambie tu ukweli.
Wanawake wana wivu.
Sijajua labda kwa upande wako unachukuliaje, lakini mimi kama mwanaume, asi wanawake wanao wivu mbaya sana, yani wanao wivu sio kidogo.
Okay. Yeah. Je, nijitahidi.
Hebu ujitahidi. Kwa nini?
Nijitahidi kuwa na wivu. Maana sijawahi hapana.
Hauna wivu. Hata mpenzi wako yani akifanya chochote yani fresh, yani huna wivu.
Si mtu mzima?
Hata akileta mwanamke ndani kikaa naye hamna wivu wowote, unachukulia kawaida tu.
Wewe si mtu mzima?
Anachukulia kawaida tu, unachukulia kawaida tu.
Yaani ngoja nikwambie, katika mimi kuhusiana, mimi kuwa na mahusiano, cha kwanza, mi na wewe tuna date, si ndio?
Ndio. Ndio. Mfano lakini.
Fanya, yes, mfano, fanya kile ambacho ni sawa, mimi nikifanya hutaona shida.
Ndio.
Na mimi nifanye kile ni sawa, wewe ukifanya haitokuwa shida. Hiyo ndo ninayo, taratibu yangu ninayo. Yaani nikiingia na wewe kwenye mahusiano siku ya kwanza, lazima nikupe hiyo kanuni.
Kwamba
Yaani fanya kile ambacho mimi nikikifanya ni sawa, na mimi nifanye kile ambacho wewe ukikifanya ni sawa. Hiyo imetosha. Kwa hiyo ukiniambia kama hivyo nikileta mwanamke ndani ni sawa, na mimi kuna siku nikikuletea mwanaume ndani pia na wewe ione ni sawa. Kwa hiyo tumekutana wote watu wazima, unajua.
Nondo hiyo.
Wewe unachokifanya kiwe right, na mimi nitakachokifanya pia kisikuumize, kiwe right kama wewe utakachokifanya.
Ndio.
Hivyo inatosha. Kwa hiyo ukishajitambua, ukishakilitambua hilo, sidhani kama kuna ujinga ambao utaufanya.
Sawa, wewe unaona upendo wa kweli unakuwepo na wivu?
Upendo wa kweli, hivi unajua kuna mtu anakuonea wivu lakini hakupendi?
Hapana.
Ipo.
Hapana.
Hutaki?
Hakuna upendo usiokuwepo na wivu.
Tukitoka hapa kwenye kipindi niulize, nitakuonyesha.
Hakuna upendo usiokuwepo na wivu. Narudia tena.
Tukitoka hapa kwenye kipindi nikumbushe.
Nakwambiaje? Hakuna upendo usiokuwepo na wivu.
Hivi unajua naweza nikakuonea wivu, lakini nakuonea wivu Nothing, and for nothing.
Yaani sasa unaoneaje wivu kitu ambacho hakipo? Kweli, yani kitu ambacho hakipo.
Ndo maana nikakwambia, ndo maana yeah, no, sio kwamba hakipo, yani na kuonea wewe wivu Tobias kudate na mtu mwingine, lakini mimi sihitaji kudate na wewe wala sikuhitaji tena, tayari ilishakuwa over.
Uhangaishwaji huo ni pia. Mm. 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 Mm.
Ushawahi kuona hicho kitu?
Mm. Kitu cha aina hiyo nimeshakiona. Kuna ile unakuwa labda huna mahusiano na mtu, alafu mtu mwingine anakuwa na wivu kwa sababu ya yeye kutokuweza kupata ile nafasi.
Yeah. Kuwa na mimi, yeah.
Yeah, hiyo nimeshawahi kushuhudia.
Ndo hicho nakizungumza sasa. Kwa hiyo
Mm.
kitu kikubwa yani ni upendo
Mm. Hicho nimeshawahi kushuhudia.
na wivu unaokuwa nao, huo wivu wa maendeleo.
Mm.
Hicho ndo kitu cha msingi, wivu wa maendeleo.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo kwenye mahusiano, mtazamaji unayetutazama sasa hivi, usio na wivu wa kijinga, eti usio na wivu mwanamke wangu asiende sijui kwenye sherehe, sijui asiende kwenye vikoba. No, kuwa na wivu wa maendeleo.
Mm.
Hiyo inakusaidia. Lakini eti unamwonea mwanamke wako wivu mara asivae suruali, avae tu magauni marefu sijui nini. No, anaweza akavaa nguo ndefu na akawa hatari kuliko yule anayevaa nguo fupi.
Ni kweli, yes. Hicho kitu kipo.
Kwa hiyo tuwe na wivu wa maendeleo na upendo wa kweli.
Na mm.
Nisikuonee wewe wivu mpenzi wangu Toby, umevaa shati la mikono mifupi, nikataka tu uvae shati la mikono mirefu, alafu nyuma ya pazia una matukio kuliko yule anayetembea kifua wazi.
Mm. Yes. Mm. Hiyo ipo. Kwa sababu unaweza ukakuta labda mwanamke anamuonea wivu mume wake, anamwambia hey, sijui nisikuone na nani.
Yeah.
Kumbe yeye ndo mmoja wao.
Ndo balaa. Kwa hiyo wivu hauna maana. Tuwe na wivu wa maendeleo kwamba nimeona Tobias amefanya kitu fulani, mume wangu, kwa nini tusifanye kama Tobias?
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Mbona kama tukifungua biashara hii tutasonga mbele?
Yes, kabisa kweli.
Mbona tukifungua duka hili la nguo kuliko nguo za watoto tutasonga mbele?
Mm.
Lakini eti kuona na wivu eti mwanamume wangu asiongee na mwanamke? No. Huwezi kujua wanaongelea biashara, maana huwezi kusikia chochote.
Hapana hicho. Hicho
Ama eti mwanaume wangu asipige picha na mtu fulani. Huo ni
au ni utoto. Mtoto mdogo si ndo hata kwanza hata mtoto mdogo unakuta hana huo wivu.
tuishie hapo.
Sawa, nikushukuru sana. Mbona kama imekugusa lakini.
Mtazamaji, no, yani natamani sasa hivi tuwe na wivu wa maendeleo, sio wivu wa kipumbavu, sio wivu wa kijinga.
Mm. Mm. Ila ngoja mimi. Mm. Ila mimi ni kweli. Ila mimi na wewe hatuna wivu, isitoshe.
Life is too short, bro. Na sasa nakuonea wivu wa nini?
Hatuna wivu.
Nitakuwa na wivu na wewe nikiona unapotea nikurudishe kwenye mstari.
Mm. Hapo sawa.
Lakini eti nikuonea wivu Tobi una demu?
Mm. Jambo la kushangaza.
Mtazamaji wa Gift Online TV, kipindi ni Love Zone, tumefika tamati kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo kikubwa ni kukumbushe kuwa na wivu wa maendeleo, lakini sio wivu wa kijinga. Kuwa na wivu kwamba leo tuwe na biashara fulani, at least ile Tobi alionayo tupande kiwango, lakini sio wivu eti unaenda kumloga mwanaume wangu asiongee na mwanamke mwingine, naenda kumloga mwanamke wangu asiongee na Tobi. No, huo ni wivu wa kijinga.
Mm. Ndio, ni kwa kijinga kweli.
Kwa hiyo cha msingi tuwe na upendo wa kweli, tuwe na uaminifu na mengine yote yatakuwa sehemu sahihi. Endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Na hii ni Gift Online TV.